Mwaka wa 2023 kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru zitafanyika katika wilaya ya Babati mkoani Manyara. Viongozi mbalimbali wanatarajiwa kuwasili katika mkoa wa Manyara kwa ajili ya shughuli hiyo kubwa, ikienda sambamba na kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwenge huo ukiwa mkoa wa Manyara utakagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Mbunge wa jimbo la Babati Vijijini Daniel Sillo amefika katika moja ya mradi katika kijiji cha Gedawari, shule ya msingi Gedawari, kukagua shule hiyo ambayo inatarajiwa kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa fedha hizi ambazo azitoa kwa ajili ya ujenzi wa shule hii, shule ya msingi hapa Gedawar. Kama ambavyo tumeshuhudia, madarasa yamekamilika pamoja na ofisi ya walimu pamoja na ofisi ya mkuu wa shule. Madarasa haya tumeona yalivyo mazuri na kwa viwango vya juu sana. Kwa hiyo pamoja kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini nimpongeze pia mkuu wa mkoa wa Manyara dadangu Sendiga pamoja na mkuu wa wilaya kwa usimamizi mzuri pamoja na mkurugenzi. Timu hii yote imefanya kazi hii kuwa rahisi kwa sababu ya kushirikiana na kusimamia. Lakini kipekee nimpongeze sana mwenyekiti wa kijiji cha Gedawar pamoja na wazee hao. Unaona hii timu nzima ndio imesimamia wananchi kuhamasisha kuongeza nguvu katika umalizaji wa shule hii. Kama unavyojua fedha ya serikali ilikuwa milioni 152.3, lakini nguvu ya wananchi pia ilikuwa kubwa. Kwa hiyo uhamasishaji huu umefanywa na hao timu hii unaona ambayo ni wananchi wa eneo hili la Gedawar, kwa sababu wanathamini sana elimu, ndio maana wameshirikiana na serikali kuhakikisha kwamba madarasa haya yanakamilika kwa wakati. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza na niombe sasa tuendelee kuyatunza haya madarasa, yaendelee kuwa ya kutumika vizuri kwa wanafunzi wa leo, lakini na wanafunzi pia watakaotarajiwa katika miaka inayokuja. Lakini pia pamoja na ujenzi wa madarasa haya tumeshuhudia pia ujenzi wa vyoo vya walimu vizuri vya kisasa kabisa, vimekamilika vizuri sana, matundu 12. Lakini pia vyoo vya wanafunzi kule wavulana na wasichana pia wako kwenye hatua nzuri sana sana. Changamoto ambayo tumeona hapa ni changamoto kubwa ya maji. Eneo hili bado maji hayajafika kwenye maeneo haya, lakini ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba anatoa mwanamama ndoo kichwani, lakini pia na kufika huduma ya maji katika taasisi kama ikiwa pamoja na shule. Kwa mimi kama mbunge wa eneo hili nikitoka hapa mahali hapa, basi nitakaa na watu wa maji, watu wa RUWASA kuhakikisha kwamba sasa wanakuja kuangalia miundombinu ya maji katika eneo hili ili madarasa haya pamoja na vyoo hivi nilivyosema vya walimu na wanafunzi vipate maji ili tuweze kuyatunza, lakini na pia kufanya usafi wa uhakika.
Viongozi na wananchi wa kijiji cha Gedawar wameishukuru serikali kwa kupatiwa mradi huo.
Jina langu ni Baltasar Petro Akmaa, kijiji cha Gedawar. Unajua shule yetu madarasa yalikuwepo, ila yalikuwa ni chakafu sana, imepasuka pasuka. Lakini baada ya kuona kwamba imepasuka pasuka, siku moja tulipata ujio wa mkurugenzi wa TEA yule mama kwa ajili ya kuangalia hizi vyoo vilivyojengwa kwa mradi uliotoka ofisi yao ya TEA. Basi siku hiyo nikamwambia mama, hatuna majengo ya madarasa mabovu, saa yote inaweza kuangukia wanafunzi. Ndipo nikamtembeza, nikamwomba, akasema ngojeni tufikiri, lakini tumeni maombi yenu. Kwa hiyo ndio hali tuliokutwa, yalikuwa ni mabovu kupita kiwango. Kwa hiyo ndipo mahali sisi tumetolewa kwa ujumla ni sehemu mbaya sana, ila kwa sasa tunamshukuru Mungu, tumesaidiwa. Kwa hili ninalishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru Mheshimiwa Diwani, mbunge wetu na Mheshimiwa Rais, mkurugenzi wetu wa halmashauri na mwenyekiti, jopo la halmashauri na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa ushirikiano uliotupa, hatimaye tukafika hii hatua na inayoonekana sasa.
Kilichobaki ni nini sasa?
Hapa kilichobaki sasa hivi ni kupiga rangi na kuframe hizi nani za miguu ya nani ya kuingilia kwenye madarasa. Ndivyo mambo ambayo sasa hivi naifanyia marekebisho.
Vipi umeme na maji?
Hapa umeme ndio changamoto yetu.
Mimi kwa majina naitwa Esau Nanagi. Tunashukuru sana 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 Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya msaada wake. Pesa hiyo imetufikia kwa wakati na wananchi wamesukuma sana kimaendeleo. Wananchi wameshika nguvu kwenye kazi ya kubeba mawe, mchanga, kokoto.
Kwa hiyo kazi imeenda kwa wakati. Kwa hiyo tunamshukuru sana na kwenye eneo hili mnaona kwamba hatuna nyumba za walimu. Nyumba za walimu hakuna, ni nyumba mbili, yani nimechakaa. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie kwa jicho angalau tuhamie kule kujenga nyumba za walimu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa John Jacob, ni mwananchi wa kijiji cha Gidewari, na cha kubwa niseme kwamba nashukuru sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona kwa namna ya pekee. Sisi kama wanagidewari tunasema asante sana kwa msaada ambao tuliopewa, na kabla ya majengo hayo tulikuwa tuna watoto wetu wanasoma kwenye magofu, madarasa ambayo hayana lenta, hayana ubora, hayana yoyote, lakini kwa sasa hivi tumejengewa mradi huu umetuletea heshima kubwa sana, si kwamba kwa Gidewari tu, hata ndani ya kata hii ya Dabil tumeheshimika sana, na kwa kweli tunasema asante sana. Na mradi huu wa madarasa umeambatanishwa na mradi wa vyoo ambavyo ni vyoo bora, ambayo kama mwenzangu alivyosema kwamba shida kubwa sana katika maeneo hayo ya mradi huo ni maji, na tayari tunaomba kwamba walau tuna maji maeneo ya karibu, walau yale maji yaletewe pampu angalau na sola yasukumwe mpaka kwenye saiti ambayo madarasa yapo na vyoo.
Kutoka Babati, Manyara, mimi ni John Walter.